Nilibeba nao Otuoma guys. Ile harufu ya mafi mpaka tukienda home, mi acha tu niwaambie ukweli. Saa zingine nasikianga hiyo harufu mpaka napiga nduru mara moja, na sitakangi kuingia live, mtasema ninafanya content. So mimi nakufanga. Mi nakufanga tu kivyangu juu hata hiyo niingie live niseme nasikia harufu, mtasema.
Ya bwana tabia za Cindy Baby ni kama tu tabia za mchawi. Yaani ukiweza yasikiliza maneno yake machafu chafu yanatoka kwenye kinywa chake. Yaani jamani, mtu mzima TikTok anayetambulika, lakini anajulikana tu kwa madrama. Siku zote mi hakuna kitu ingine nishaisikia akiongea maana. Jamani, kila siku ni drama drama, na imenihuzunisha zaidi mi kusikia akiongea vibaya hivyo kuhusiana na Ezekiel Otuoma. Hilo jambo halijaketi vizuri kwenye moyo wangu, kwa kuwa familia ya Ezekiel Otuoma bado inaomboleza, wanapanga mazishi yake Otuoma. Mkewe Rachel Otuoma, mkewe yani Rachel Otuoma ni mjane sasa hivi tunavyoongea, hajui aelekee wapi, alilie wapi. Alafu Cindy ambaye alikuwa anajifanya rafiki wake wa karibu, wa karibu sana jamani, ameanza sasa kufanya video zingine zinaonyesha udrama drama, utovu wa nidhamu jamani. Hilo jambo limeniudhi. Alafu akuja hapa anatuambia jinsi ambavyo ameokoka. Sasa kuokoka ni kuita ama kuambia wenzako, kwanza warafiki, ati sijui alikuwa ananukia nini. Hilo jambo hey. Yaani unasikiliza hivi alafu unaangalia ule mwanadada anatoa hizi drama drama, sauti finyu, anakaanga kaa moron tu jamani. Ono kitambo mimi nilikuwa nasikia ati Cindy Baby huanga analeta madrama drama wakati wa mazishi, wakati wa matanga. Sikuwa namwamini. Mimi nilikuwa naona watu wanamfokea Cindy bure, lakini sasa nimemjua vizuri. Nimejua mambo ya kwake jinsi ambavyo yako. Lakini ni kasumba mbaya sana. Yaani umekaa kaa hivi amegojea hadi Ezekiel Otuoma aage dunia, alafu akuja hapa hadharani kwanza kuongea habari na kupatiana story potovu kuhusiana na Otuoma. Jamani, simpatie marehemu hata heshima zake za mwisho, mgojea ziko amani. Alafu anasema mimi sitaongea hivi live, ata sijui nitafanya video sijui kwa. Mimi jamani, kutoka nione hiyo video sijaweza kutulia. Nasikia tu maneno yananisakama hapa kooni, inaniambia jamani, si Anthony uweze kuongea sasa hivi. Lakini mimi nasema jamani, mimi sitakuja kutoa madrama drama kama zile za Cindy, lakini nino maneno mengi sana. Cindy wewe tunakuachia Mungu na Kenyans on X, KOX, tunakuachia hao wakupange, ama tukuachie wale wanaitwa smart girls pale kwenye mtandao wa TikTok, si ni hivyo? Tukikuachia hao wakuweze kukupanga kwa kuwa hey, alikuwa maneno makali jamani. Cindy, kwani hiyo siku ulikuwa umefikiria nini? Kwani ulikuwa umevuta nini? Ama alikuwa amevuta mashisha ya kwake alafu akaenda kutoa maneno zingine pale kwenye hey. Hata kama ni ukweli jamani, Otuoma hana uwezo wa kwenda chooni, alikuwa anafungwa pampers ama diapers, wacha tuziite diapers, si ni hivyo? Alikuwa anafungwa diapers each and every particular day kwa kuwa hakuwa na uwezo, backbone ya kwake ilikuwa imeumia na ugonjwa ulikuwa umemsakama kabisa, si ati ingefikia mahali tuone sijui amekuwa mzuri. Mambo ya kwake tulikuwa tunajua Yashamalizika hivyo hadi wakati yule Mungu ataona itafikia yeye aage dunia. Na hatimaye ikaweza kufikia hiyo tarehe Desemba, mambo ikafanyika tu. Na wale walikuja kubreak hizi news ni Cindy mwenyewe, sio sisi, sio mkewe marehemu aliweza kubreak hizi habari, ni Cindy alianza kulialia huko kwenye TikTok jamani, na kiburi gunia mzima, akijifanya kutoa machozi ya mamba, because ile ni crocodile tears jamani, ile sio machozi halisi. Akisema na imagine, sijui ako na siri nzito. Siri nzito ni hii kukuja kuongea vibaya. Kuna siku moja niliwahi sikia Hannah Benta akisema Cindy huongea tu aongee, borake apate views na apate engagement pale TikTok. Hakuna kitu ingine inatokanga kwake. Na nimekuja kuweka tick na nikakuja kusema ni ukweli. Yale maneno yanayotoka kwenye Cindy Babe si maneno, yanaweza kuwa ukweli, lakini ni maneno kama mwanadamu unafaa kuifungia. Si ati uende ukiambia kila mtu jamani, sijui Otuoma alikuwa ananuka ai. Si wewe unataka kutuaibisha jamani, ama huyu si Mkenya eh? Maybe anaweza kuwa hata si hata hakuangi hapo na si tunashindania hapo tukisema ako wapi, but wacha tumpatie time ya kwake, taona ita. Jamani, nakumbukanga sana kuna kitu moja ya Cindy ambayo mimi sitawahi sahau maishani, hata sijui mfanye nini ama nini. Nakumbuka last year mazishi ya Brian Chira, jinsi ambavyo Cindy alikuwa anatoa madrama akisema amenyimwa chakula, amefukuzwa kwa mazishi, mara karibu aangushwe kwenye lile shimo la kumzika Brian Chira. Jamani, mnaweza kumbuka hizo madrama? Alafu huyo mtu tena sasa akuja hapa kwenye mitandao ya kijamii kwanza kujaribu kuleta vurugu, fujo. Fujo mingi sana, sijui fujo za kupeleka wapi Cindy. Cindy saa zingine mtu anafaa kutulia na kuna ukweli zingine tu hadi kufa kwako na kufa nazo, sinajua. Kwani hiyo si mambo ya kuja hapa kutangaza. Na ndiposa mimi nitaendelea kumsupport na kusimama naye Rachel Otuoma. Ile decision ana make ni nzuri na nitamhakikishia amani ndani ya roho yake. Kwa kuwa kama anasumbuliwa jinsi ambavyo Cindy ameanza kusumbua sasa, she is having a hard time. Alafu kuna watu wengine hapa wameanza kumpea akina Mwakio. Mwakio ni bwege la mwanadada tu. Mwakio kazi yake tu ni kupiga kelele kama bata ama chiriku. Yaani hakuna kitu ingine inaweza toka kwa Mwakio. Anajifanya sijui co-wife, sijui alimzalia, sijui nani Otuoma. Sasa mimi nashangaa jamani, hayo mambo yanatuhusu aje sasa hivi? Yanatuhusu vipi? Hata sioni haja kuendelea sijui kufocus na hizo stories za kwake. Inafaa sasa tuyanyamazie na tutulie. To focus. Let us focus guys. Tuweze leo ni candle lighting yake. Otuoma ndio tunamwakishia mwanga wake wa mwisho pale. You can't believe that this particular guy is gone and gone forever. But anyway, si ni maisha tu. Tarehe 11 ndio tutakuwa tukimzika kabisa huko kwao, kaunti ya Siaya, na tumwambie bye bye. Najua hiyo siku kutakuwa na madrama tu, haikosi. Pahali ambapo kuna watu wa mitandao hakukosangi hiyo kitu.
Hatujui jinsi ambavyo watu watabehave pale, but we hope mambo yatakwenda vizuri, mipangilio iko sambamba, bado watu wanaendelea kuchanga. Mkumbuke we are just targeting 3.5 M for the family. Ile ingine itabaki itaweza kugharamia mambo fulani wa fulani huko tu kwenye familia, watajua tu jinsi ambavyo wataifanyia. So bado sijapata hesabu ya leo, ningeendelea kuupdate, lakini si mimi niko hapa, I'm just here, nimechill, hakuna mambo ambayo itamfanyikia. Jina yangu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.